Mmoja baada ya mwingine, wakazi katika vijiji vya Lesosia na Kom katika eneo la Isiolo wakawazika wenzao wanne waliouawa katika shambulizi na wezi wa mifugo waliovamia vijiji vyao na kutoweka na mamia ya mifugo wao. Kati ya wanne hao, wawili wao wakiwa ni mke na mume. Shambulizi hilo likijiri majuma mawili tu baada ya shambulizi lingine papa hapa ambapo watu wengine watatu waliuawa na mifugo 800 kuibiwa. Tukio ambalo lilipelekea jamii ya Waborana jijini Nairobi kufanya maandamano hii leo kwenye afisi za rais, waziri mkuu na idara ya polisi.
Juzi tulipitisha katiba na hiyo katiba kwetu ilipata 99% support. Na hiyo katiba kweli leo inatuprotect ama hapana? Kwa sababu tuliambiwa hiyo katiba ina protect maisha ya binadamu, na sisi sio binadamu ama ni nini?
Kama sisi hapana chungwa kama mwananchi ya Kenya, tutachukua sheria mkononi, tutachukua haki yetu na kujikinga.
Jamii hiyo sasa imetoa makataa ya siku 7 kwa serikali kuingilia kati na kuimarisha usalama katika eneo hilo. Esther Kahumbi, KTN Leo.